Tusogee mbele haraka haraka. Haraka haraka tuingie haraka haraka. Sogee mbele, walioko nje waingie ndani tumalizie. Inua mkono wako juu. Sema Yesu asante. Asante Yesu kwa afya nilionayo. Najua hutaniacha Yesu. Hutaacha watoto wangu, hata biashara yangu. Kasirika, sema nitaendelea kusimama na hakuna atakayeweza kunirudisha nyuma. Kamba zote, maneno yote yaliyotamkwa, kasirika, sema nahesabia sio kitu, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Walioko nje waingie, tumalizie jamani, haraka haraka. Tumalizie haraka haraka ili twende nyumbani. Kuna wengine walioko nje. Inua mkono wako juu. Sema kuanzia sasa Yesu, roho ya mapoza iliyoko nyumbani kwangu, kwenye biashara yangu, kwa watoto wangu, sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Sema mimi nasimama kwenye boma kama mtumishi wa Mungu. Hakuna silaha itakayoinuka tena. Hakuna maneno yatakayoinuka tena. Kama Mungu wangu aishivyo, sema na iwe hivyo. Roho ya mapoza inayosimama mbele yangu, kwenye mikono yangu, kwenye macho yangu, kasirika, sema kama Mungu aishivyo, nayo inabaki hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nilete kama chumvi 5, 6, 7, 8. Elisha akachukua chumvi akatupa ndani ya nini? Ya maji, akasema hakuna kufa wala kuzaa mapoza tena. Na kwetu inawezekana, iwezekana. Sema inawezekana. Sema biashara yangu inaenda kufufuka upya. Heshima yangu inarudi. Leta taka nani tu kamoja. Shilingi ngapi inauzwa? Ah, rahisi. Leta hata hiyo nani moja hapo. Leta kamoja weka hapo. Naomba na maji. Leta hiyo moja. Naomba na maji kwenye karai. Wangapi wanayo imani? Haleluya. Tulisahau, ingelikuwa ni kipindi cha kilimo. Tuiombee, tukwambie nenda kafanye 1 2 3, keka mbolea, weka na hii kidogo, ungevuna mpaka ungeshangaa. Haleluya. Na hata hivyo inawezekana unaumwa au unafanyaje au una mgonjwa au mtoto au kadhalika. Nikiombea wale watakaochukua wawili au watatu, wanne, watano, silazimishi. Fungua tu hapo kidogo sana, dondosha kwenye maji, tamka kama Mungu aishivyo, roho ya mapoza hakuna tena, roho ya mauti hakuna tena. Utashangaa Bwana atakachokutendea. Haleluya. Embo tupige magoti. Piga magoti chini kabisa na unyooshe mkono hapa. Ninyi ni watumishi wa Mungu. Hebu iteremsha hapo chini kabisa. Hiyo. Naomba tuinyoshe mkono. Kasirika, sema Yesu asante. Bado niko mbele zako Yesu. Naendelea kuomba rehema Yesu kwa ajili ya yote yaliyopita mbele yangu. Kasirika, sema nilikuwa siyajui. Kasirika, sema leo naenda kusimama kama mtumishi wa Mungu Elisha.
Naenda kufuta mauti kwenye boma. Kasirika, sema chochote kilichozaliwa kwenye boma kinaenda kutakasika kwa jina la Yesu Kristo. Ewe chumvi, sikia. Sikia neno la Mungu. Sikia neno la mtumishi wa Mungu. Yaani mimi hapa nasimama mahali hapa, nasema roho ya mauti mwisho, magonjwa ya kupooza mwisho. Enyi mapepo mnaosimama kwenye biashara yangu, sema hamtakanyaga kwenye biashara yangu tena. Mlitumwa muue biashara yangu kupitia chumvi hii, mtakimbia kwa njia saba. Mlikuja kwa njia moja, lakini mtakimbia kwa njia saba. Ewe tumbo sikia, watoto niliowazaa mimi hakuna cha mapooza tena. Ewe tumbo sikia, hakuna mtoto kuzaliwa mwenye magonjwa ya kurithi, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ewe chumvi sikia, fanya kazi kwenye mwili wangu, kwenye damu na kwenye maji. Na kuanzia sasa nikikuchukua wewe chumvi nikakupeleka kwenye biashara yangu au nyumbani kwangu, ukafanyike kwa utelezi. Anayenitenda kwa hila aanguke mbele ya macho yangu, aachie biashara yangu na operesheni zote zifutike kwa jina la Yesu Kristo. Ewe chumvi sikia, nikigusa paji la uso alama zote zifutike. Hata kama uliambiwa hakuna biashara, sema biashara itakuja. Mimi ni mtoto wa mfalme, ni mtoto wa mfalme. Kasirika, sema eti nilisikia kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 9:23 eti wafalme matajiri walitafuta kumuona Sulemani angalau sura yake tu, na hawakuweza. Kama Mungu wangu aishivyo, nikichukua hii chumvi nikidondosha mahali popote pale, sema waanze kunitafuta mimi, matajiri wanitafute, walionidhihaki wanitafute, maadui wanitafute, ili watake baraka kwangu. Sema Yesu asante, Yesu asante. Chumvi usiende kunyamaza kimya. Hata waliokufa, hata mapaka, hata popo, na wawekee utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Hebu tamka maneno mawili kwa ajili ya hii chumvi. Tamka maneno mawili, nyosha mkono, tamka maneno mawili, ongeza sauti. Ongeza sauti. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante Yesu, asante Mfalme. Kama ulimheshimisha Elisha Yawe, na mimi najua Elisha wa leo yuko mahali hapa Yesu. Natamka maneno ya ajabu Bwana, natamka ushindi wa ajabu Yesu, natamka kibali cha ajabu Bwana. Kuanzia sasa mama huyu, kuanzia sasa mama huyu, kuanzia sasa hivi mama huyu akakutane na wewe Yesu, baba huyu akakutane na wewe Yawe. Chochote kilichotamkiwa mabaya katika jina la Yesu Kristo kikayeyuke. Na kuanzia sasa Yesu, mama huyu ni kumiliki yale magonjwa sugu, iwe presha, iwe figo, yote yanayeyuka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu asante, amen. Tusimame. Haleluya. Maana yake tunalitendea kazi neno lililoko kwenye Biblia, kitabu cha Wafalme wa Pili 2:19 na Wafalme wa Pili tena anzia 5 nenda 6 alafu nenda 9. Haleluya. Tumesoma yale yote tumeona. Haleluya. Hawatasimama mbele yako tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ninatamani Yesu akabadilisha maisha yako. Natamani kilio chako kikome kwa jina la Yesu Kristo. Waliokudhihaki, wanaokudhihaki, sema iwe ni mwisho. Iwe ni mwisho kwa jina la Yesu Kristo. Njoo hapa binti yangu haraka haraka. Binti njoo hapa. Huyu alivaa miwani. Njoo na hiyo miwani yako. Hivyo hivyo ulivyo, nimekuonea hiyo miwani. Angalia kule. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, binti yangu hatavaa miwani. Enyi mapepo sikia. Enyi wageni sikia. Hamtapata nafasi kwa watoto wangu tena. Na watoto wangu akaanzisha biashara, hakuna kurudi nyuma, hakuna kufilisika. Inua mkono wewe, sema hakuna kufilisika. Binti wewe, wewe sema hakuna kufilisika.
Hakuna kufilisika.
Tena.
Hakuna kufilisika.
Tena. Haleluya. Kuna chochote kwanza kiendelee nikiwagusa na hayo tayari tumalize. Tunataka saa 11 kamili tuondoke.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba njia hapo katikati, tunakaribisha wale wenye kapu, na pia kama yuko mwenye sadaka ya shukrani tunamkaribisha asogee mbele. Mwenye sadaka yote ya shukrani asogee mbele, wenye kapu, wenye chochote tunawakaribisha.
Chochote kila haraka haraka ili wakitoka tumalize moja kwa moja.
Tufanye haraka kwa ajili ya muda.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wamama wa Mlima Moria tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa matendo makuu anaendelea kututendea kila itwapo leo kwa kupitia hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaidi tunamshukuru Mungu ametulinda mwezi mzima tukiwa na afya njema pamoja na familia zetu. Pia tunamshukuru Mungu kwa kibali alichoachilia siku ya leo tena kwa ajili ya kuitunza nyumba ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa, tunaomba mtusindikize.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoendelea kuyatenda katika madhabahu hii. Tuna sadaka ya shukrani, tunaomba mtusindikize.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wana Mlima Moria kikundi cha sukari tumekuja na unga kwa ajili ya nyumba ya mtumishi. Kama tulivyosema maisha yetu yawe matamu, na kweli yamezidi kuwa matamu, nasi tumekuja na unga kwa ajili ya nyumba ya mtumishi.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Wako haleluya, wako wanaotaka kukuona, umekaa kuongeka katikati tu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani wakula wanatamani kukuona, wako wanatamani kukuona. Unapokaa huko maana wakuone. Karibu, geukia kule wakuone, wafanyie hai.
Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa ibada nzuri. Mungu yuko mahali hapa, ataenda kufanya na zaidi yale umuombayo. Basi nawashukuru wanangu mliokuja madhabahuni. Sina lugha ya kutamka, bali ninatamkia baraka za Mungu. Mungu awabariki sana sana, awalinde mtokapo na mwingiapo, katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Ningeomba nikuulize swali kidogo. Kuna wanaosema mtaani, wewe mtumishi, waniombaomba, wanafanyaje? Je, utazira kutokula?
Ninakula.
Haleluya. Hebu sema neno kwa ajili ya hilo wanalozungumza, omba omba na kadhalika, au tuwaombee Mungu waendelee kuongea ili hao wakasirika waendelee kuleta kwa wingi.
Wao waendelee kuongea tu, lakini sisi tunaendelea kula.
Haleluya. Hebu watamkie baraka, wabariki tena upya.
Basi mimi namuomba Mungu kama alivyomwambia Elisha ya kwamba achukue chumvi aweke kwenye chombo kipya, hakutatoa kufa wala kuzaa mapooza, na mikono ya watoto hawa haitazaa mapooza kwa jina la Yesu Kristo. Wakapokee baraka kwenye mikono yao. Amen.
Haleluya. Basi asanteni, ni kwa vile mmeshapiga makofi. Nilikuwa nataka kuomba lakini mkasema ni mwisho. Makofi yanamaanisha asante na iwe hivyo, na imekuwa hivyo.
Wanasikia tena la kwako.
Naam.
Hiyo ni ya mama, anataka tena ya baba.
Hiyo ni lakini hakuna mama pasipo baba.
Wamepokea kwangu bado ya kwako. Ndio sasa nimesema bado wewe baba.
Hakuna mama pasipo nani?
Baba.
Pasipo baba. Mimi maana yake kwa kifupi hakuna changu tena, vyote ni shirika. Ukitamka umemaliza. Yeah. Hebu tushikane mkono maana muondoki. Sogee mbele. Naomba mkono wako. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya watumishi wako. Yesu amebariki nyumba kwa mtumishi, nami kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo, naenda kuachilia tetemeko la ajabu yawe. Mgeni aliyekaa kwenye mikono yake aondoke katika jina la Yesu Kristo. Naachilia tetemeko mara ya tano. Tetemeko, wewe adui uliyeko kwenye kidole cha pete, sikiliza. Naachilia tetemeko 1, 2, 3, 4, 5. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Yesu awabariki. Haleluya. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Basi wameomba kusindikizwa kwa sadaka ya shukrani. Hebu shika kile ulicho nacho.
Mje hapa tukutane naye.
Fanya haraka kwa ajili ya muda.
Mwenye kuhitaji chumvi anaweza akachukua, wanaiachilia kwa shilingi 2000 tu. Sijakosa leo, nadhani ningeleta hata mifuko miwili jamani. Kila mtu ukafanye chochote kwenye biashara yako, dukani kwako, mahali popote. Njoni wamama, na waona ninyi hapa, njoni. Njoni hapa hivi pap. Wale pale wageni pale. Hao wageni hapo waje hapa chap chap, ni waguse ili waondoke. Inua mkono wako juu. Haraka haraka jamani, haraka haraka. Inua mkono wako juu. Sema Yesu asante kwa ajili ya sadaka hii. Naomba Yesu niguse. Ubadilishe maisha yangu. Badilisha watoto wangu Yesu. Sema na iwe hivyo. Asante Yesu. Wimbo mzuri, haraka haraka.
Kumbuka habari ya Wanaisraeli njiani, walipofika ukingo wa bahari ya Shamu. Kumbuka habari ya Wanaisraeli njiani, walipofika ukingo wa bahari ya Shamu, walilalamika.
Musa umetutoa Misri tufie hapa, kumbuka na vyakula tulivyokula Misri, licha ya kwamba walitutumikisha sana, ni afadhali kuliko sisi kufia hapa jangwani. Musa umetutoa
Yesu, kwa sababu
Sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi. Imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Basi sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu